Msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema idadi ya vifo vilivyotokana na kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam imefikia 29 hadi kufikia leo Novemba 26, 2024, huku akisema lipo pia zoezi linaloendelea la kutambua miili mingine kwa kutumia teknolojia ya vinasaba, yaani DNA, wakishathibitisha watoa taarifa. Akiongea mchana huu Kariakoo, Makoba amesema mpaka kufikia muda huu ambao tunazungumza, kwa bahati mbaya namba ya marehemu ambao tumethibitisha ni 29. Kwa hiyo namba imeongezeka kidogo. Tunaendelea kuwaombea wenzetu wapumzike kwa amani. Lipo zoezi linaloendelea la kutambua miili mingine kutumia teknolojia ya vinasaba, yani DNA, na wenyewe tutatoa taarifa tukishathibitisha ndugu pamoja na miili ya wenzetu. Kwa upande wa majeruhi, idadi ipo pale pale. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.